Who are now asked to vacate land. Hezron Kimari with a story from Maungu.
Well, a section of over 2,500 residents from Maungu village in Voi sub-county in Taita Taveta County are now living in fear after they have been served with court order to be evicted. This is after a long battle between a KWS and this residents here of a boundary. And now I'll be joined by a section of residents here maybe to share with us more about this particular concern. Pengine karibu katika KTN News, tuelezee nini hasa kinachoendelea hapa na mbona inaambiwa mnafaa kuondolewa hapa?
Hapa sasa hivi kuna shida, wananchi wa sehemu hii wanataka kuondolewa. Kisa na sababu ni kwamba wameambiwa wamekalia katika ardhi ya wanyamapori, na hapa watu wameishi zaidi ya miaka 30, na watu hapa watu zaidi wako 2,000, watu 2,000 wanaishi hapa, and tayari kuna makanisa yako hapa, tumetenga public utilities, na hapa tunaona kama ni nyumbani,
Ni nini hasa licha ya hizi vitu, nini hasa kinaonyesha kwamba nyinyi mnaona kwamba nyinyi wamiliki wa ardhi hii?
kwa sababu tumekaa zaidi ya miaka 30 na katiba inaweka wazi ya kwamba mtu akikaa mahali zaidi ya miaka 10 hapo pahali ni pake. So tumekaa hapa zaidi ya miaka 30, hakuna mtu amewahi kutuondoa. So tunashangaa sasa hivi tunakuwa served court orders ya kutuambia ya kwamba tuko hapa kuondolewa, na jana usiku tulikuwa tubomolewe.
Na hao viongozi kama kungekuwa na shida wangekuwa wanakuja wanaongeleshana na wananchi ili wasiendelee kuendelea zaidi. Lakini kufikia sasa idadi ya watu walioongezeka ambao ni wananchi ni wengi, na zaidi ya household 600 ziko hapa, na kumekuwa kukijengwa kukiwa watu wanaona kunaendelea kujengwa. Kwa hivyo mimi naomba serikali ya Kenya, kama kuna viongozi, badala ya kupeana vitisho vitisho kule nje nje, manake ile kitu imekuwa ikiendelea hapa ni ile threatening. Kila wakati wana threaten, but they don't come to the ground to talk with the mwananchi. Badala wanakuja wanaanza kuwa threaten. So badala kuwa threaten, let them come to the ground and meet with the community so that they talk and they agree kile kitu kiko, kwa sababu mimi ninajua kwamba mahali mwananchi amekaa na ni mwanadamu, lazima anatakikana aheshimike, na hata kama kuna jambo, kama viongozi wetu wale wakubwa wakubwa wako ngazi za juu, wakuje chini kwa mwananchi waelewane. Hao wananchi si watu ambao hawaelewi.
Na mimi ningeomba tu viongozi wetu wa Taita County, kwa sababu sehemu hii ilikuwa wakati wa SGR ikipita, kuna watu hapa walilipwa, na kama kungelikuwa ni KWS watu hawangelipwa mahali hapa, lakini watu walilipwa. Na ningeomba tu wa viongozi wa Taita Taveta waangalie hili swala kwa undani, na ndani ya Taita Taveta kusema kweli asilimia kubwa imeenda na wanyamapori, na ni asilimia 62 ambaye imeenda na wanyama wa pori, na viongozi wapo. Na tungeomba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti zishirikiane zimalize mambo ya mpaka ya Taita Taveta. Kwa hivyo ninachoomba kama viongozi, naomba hivi, sisi hapa hatujui mahali pa kwenda, kwa hivyo hatutaenda mahali, tunangoja uamuzi na sheria pia ifuatwe, kwa sababu ile tunaona ni kinyume na sheria, kwa sababu oda imepewa siku 14. Tunashangaa kabla oda haijaisha wanakuja kufanya kabla oda haijaisha wanakuja kutaka kufanya kubomolea watu kinyume na sheria, ambapo katika katiba ya Kenya sheria zipo na lazima tufuate sheria.
Walipofanya ruling tunashangaa, wanatuambia tuondoke kwa siku 3. Jana tukaona magari yakipita ya serikali, serikali zote zilipita hapa chini zikiangalia pali wataanzia kubomoa. Kitu tunaomba kwa serikali watusaidie, manake sisi tunashindwa, tutaenda wapi? Na sisi pia ni serikali, na kama tungekuwa si wananchi halali hatungehudumiwa. Manake kama sensa tulifanyiwa na stima tumewekewa, maji tunawekewa, sasa tunashindwa ni sababu gani na tumekosea nini? Na hata kama kitu tumekosea, si tungeketishwa kama wananchi na viongozi wetu wakatuambia kile tumekosea, na sisi hatujakataa kutoka hapa. Kama ni kwa KWS, tumekaa na KWS miaka 30, na jana ndo tunaona mambo kama hayo yanataka kutokea, na hatujui viongozi wetu hawatuambii, tukipiga simu zao wamezizima. Sasa tunashindwa ni nini kinaendelea. Sisi kile kitu tunaomba rais wetu amwambie Matiang'i atusaidie, tujue ukweli uko wapi. Sisi hatujakataa kutoka, na kama tunatoka, rais wetu tusaidie, sisi ni watu wako.
Hatuna mahali pa kwenda, tutaenda wapi? Na tulikaa hapa, tumezaana hapa, watoto wetu wameoana na mpaka sasa tuko hapa.
Sasa, well, as you have heard, these are statements from Maungu residents who are just expressing their fear and their concerns to the government over the eviction order which has been served to them. And now they're calling upon the government actually to look upon this matter so that they can still live here. Reporting for KTN News from Maungu.